Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni Jumatano, Mei 26, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Neno la Mungu ndio msingi wa mafundisho haya. Hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Bibilia. Atukuzwe Roho wa Mungu kwa ufunuo na hekima ya neno lake. Ujumbe wetu leo unasema damu yake inanena mema zaidi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, nalo linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25, Biblia inasema Yesu alichukua kikombe na kusema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Damu yake inawakilisha uzima wake. Alitoa uhai wake kwa ajili yako ili kwamba upate kuishi. Biblia inasema hatukukombolewa kwa fedha au dhahabu au mawe ya thamani, bali kwa damu, damu ya thamani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rejea Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Damu yake ndiyo thamani yako wewe, na damu yake inanena baraka kwa niaba yako. Damu yake inanena haki yako, inakupa haki na uhalali, inakupa uhalali, ushindi, mafanikio na ulinzi wa kimungu. Hujaachwa kwenye huruma ya adui na utawala wa dhambi. Umetakaswa na kuhifadhiwa kwa damu yake. Biblia inasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Ashukuriwa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, inanena wokovu wako. Haleluya. Biblia inasema alifanyika dhambi kwa ajili yetu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yesu hakuwa tu amekuokoa kutoka kwenye dhambi, lakini pia amekupa uzima wake na asili yake. Leo dhambi, athari zake na matokeo yake hayana mamlaka juu yako. Uko huru kumtumikia Bwana na kuishi kwa ajili yake. Kabla ya Yesu kuja, kulikuwa na dhabihu na sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi katika Agano la Kale. Hii ilihusisha kuuawa kwa wanyama, mafahali kadhaa na mbuzi. Lakini Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 kwamba maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Yesu Kristo kwa dhabihu ya mara moja amewakamilisha milele wote wale walioitwa ndani yake. Alijitoa mwenyewe mara moja kwa ajili ya kufutwa kabisa kwa ondoleo la dhambi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14. Alizisafisha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Angalia Waebrania sura ya 1 mstari wa 3. Maungamo. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo imenipa ondoleo, kuhesabiwa haki, ukombozi na kibali, ushirika, kutakaswa na baraka za Agano Jipya. Natembea katika kazi zilizokamilika za Kristo na utukufu ambao kifo chake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake kumenitengenezea. Libarikiwe jina lake milele. Amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 15. Neno linasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa Agano Jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Na pia Waebrania sura ya 10 mstari wa 1 hadi wa 7, neno linasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi? Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.